Mathayo 8, Mathayo 1:18. Nikukumbusha tu kuzaliwa kwa Kristo, mambo ambayo umekuwa ukijulishwa mara kwa mara, ila tu nikukumbushana tukiazimisha agano hili la kuzaliwa kwa Mwokozi. Mathayo 1:18.
Nasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sema amen. Maandiko inasema kuzaliwa kwa Kristo, kuna mtu mmoja mwenye haki katika Bethlehem ambaye anaitwa Yusufu. Alikuwa amemposa Mariamu ambaye ni mama wa Yesu, lakini andiko linasema kabla hawajakaribiana, alipomtazama akaona na mimba, na hiyo mimba ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Endelea.
19 inasema, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kuaibishwa, aliazimu kumwacha kwa siri.
Sema amen. Wakristo wale ambao Kristo amezaliwa ndani ya mioyo zao, wanapoliona neno licha linakuchukiza, licha halina heri katika upande wako, kwa kuwa Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki. Maandiko inanipa moyo mchana wa leo. Maandiko inaniambia ya kwamba alitaka kumwacha Mariamu, lakini alitaka kumwacha katika kisiri. Sema amen. Aliazimia kumwacha kisiri. Mkristo ambaye Kristo amezaliwa ndani yake, anapoliona chukizo, anapoliona uharibifu, anapoona mateto, anapoona maangamizo, kwa kuwa wewe ni mwenye haki na Kristo amezaliwa ndani mwako, hauondoki na makelele, haufanyi kwa hasira, haufanyi kwa ghadhabu, bali unaliondokea chukizo kama Mkristo aliyepona na aliyekombolewa. Sema amen. Ndiposa Yusufu akataka kumwacha kisiri, maana alikuwa ni mtu mwenye haki. Sema amen. Lakini jiulize wewe unayekaa ndani ya kanisa la Jehova, wewe ambaye ni Mkristo, wakati unapoona chukizo, wakati unapoona uharibifu, wakati unaona mambo ambayo hayafai katika laini yako, unayashughulikia vipi kama Mkristo aliyepona na Kristo amezaliwa ndani ya maisha yako? Watu walio wa haki na Kristo amezaliwa ndani ya mioyo zao, maandiko inasema wanafanya mambo yao katika kisiri, pasipokuwa na mzozo, pasipokuwa na mvutano, pasipokuwa na rabsha yoyote, maana ndani ya mioyo zao wameweza kupona. Sema amen. Kule kwetu wakati nilikuwa nasari, kulikuwa na kahadithi ka Kimaragoli. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Anakanani na mwingine alikuwa anaitwa Anakamuna. Sema amen. Anakanani ni giant na Anakamuna is a small squirrel. Amen. Walikuwa wamesema wacha sisi tuondoke twende tukule mama yangu, na huyu mwingine akasema twende nikule mama yangu. Vile wazungu wanasema man society eats man society. Sema amen. Lakini Akamuna yeye akaenda akaua tu tundege tu namna hii mpaka kwa mdomo. Anakanani naye akaenda akakula mama yake. Sema amen. Bwana Yesu na asifiwe. Laiti angelikuwa ni Mkristo wa leo, anataka kuoa mwanadada, lakini amtazame na aone kwamba ana mimba, na mueleze hii mimba niliyo nayo ni ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Si atasema hata wakati tulikuwa tunachumbiana, ulikuwa katikati yetu tulikuwa na Anakamuna na Anakanani. Sema amen. Tuendelee.
20 inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumwacha Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Sema amen. Aliyoyaambiwa maandiko yanasema yalithibitishwa katika ndoto, akaambia ya kwamba usihofu kumwacha Mariamu, licha amesema mimba ni ya Roho Mtakatifu, ni kwa haki hiyo mimba ni ya Roho Mtakatifu. Atamzaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Imanueli, naye atakuwa mkombozi, atakuwa mwenye heri, uwezo na mamlaka utakuwa mabegani mwake. Ni kiumbe kitakacho.
Maisha yangu na maisha yako, ili ndoa yako ipone, lazima Kristo azaliwe ndani mwake. Ili watoto wako wapone, lazima Kristo azaliwe ndani mwako. Ili kazi ya mikono yako ipone, lazima Kristo azaliwe. Ili biashara yako ipone, lazima Kristo azaliwe. Sema amen.
Amen.
Tena Mathayo 2 kuanzia 1.
Nasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani wa mfalme Herode, tazama, majasusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
Sema amen.
Amen.
Licha Kristo alikuwa amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, lakini maandiko inasema kuna wale mamajusi wa mashariki ambayo waliondoka, maana walisikia fununu ya kwamba Kristo amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, nao wakaondoka ni kwa ajili ya kutafuta ni wapi alipozaliwa huyu Kristo ambaye ni Mwokozi wa taifa na watu wa Mungu. Soma.
Pili nasema walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Sema amen.
Amen.
Walikuwa wameshasoma nyota ya Kristo, wakajua ya kwamba Kristo atakuwa mkuu na Kristo atakuwa mfalme. Walipoingia Yerusalemu, maandiko yananipa moyo, maana walikuwa wameuliza yuko wapi aliyezaliwa Kristo, nasi tuje tumsujudie. Sema amen. Si kwamba walikuwa ni wamama waliokuwa wazuri mamajusi, si kwamba mamajusi hawa walikuwa ni wazuri, lakini walikuwa ni watu wa kusoma nyota za watu, maana walijua Kristo amezaliwa.
Amen.
Kuna watu wanajua kusoma nyota yako, wanaweza wakakuona leo waone hauna chochote, wanaweza kuona leo hauna maisha, wanaweza kukuona leo haufai lolote, wanaweza kuona lolote hauna lolote, hawawezi kukushirikisha katika mipango ya ukoo, katika mipango wanayopanga, lakini kesho yako wanajua ni ya dhamana kushinda leo ambayo unaiishi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mamajusi walikuwa na kazi hiyo, na hata ndani ya maisha unayoyaishi, wakati Kristo anapozaliwa ndani ya maisha yako, kuna watu wanaenda kuinuka, kuna watu wanaenda kufunguliwa, lakini watu watakuwa wanakuuliza ni lipi ama siri ni ipi? Unamwambia ni Kristo. Maana watu wengine wanaweza kuambia siri ni Yesu, siri ya mafanikio yangu ni Yesu, lakini ndani ya maisha na ndani ya nyoyo zao na ndani ya fikra zao wanaijua siri ya mafanikio yao kushinda maneno yanayotoka ndani ya vinywa vyao. Sema amen.
Amen.
Soma tatu. Malizia.
Tatu inasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Sema amen.
Amen.
Roho ya Herode ikainuka wakati iliposikia Kristo amezaliwa na ni mfalme na ni yeye ndiye atakayekomboa taifa. Maandiko yanasema alihuzunika pamoja na Yerusalemu, maana Kristo alikuwa amezaliwa katika Bethlehemu. Basi wakawa wanahuzunika ndani ya mioyo zao. Sema amen.
Amen.
Kuna watu wataenda kuhuzunika wakati utakapokubali ya kwamba Kristo ni Mwokozi na amezaliwa katika maisha. Kuna mambo yanaenda kubadilika ndani ya maisha yako. Roho za Herode zitainuka ni kwa ajili ya maisha yako. Watakuwekea mipaka, watakuwekea maneno mazito, watakuwekea kejeli, lakini utakapokubali ya kwamba Kristo ni Mwokozi na amezaliwa ndani ya maisha, vyote vinaenda kubadilika, maana umeshakubali Mwokozi kuwa Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Maandiko inanipa moyo, maana inasema alikusanya wakuu, baraza iliwekwa. Amen.
Amen.
Hata wanaokaa katika vifungo, yule ambaye anasema amerogwa, yule ambaye amesema maisha yamefungwa, watu hukaa vikao, watu hukaa baraza, ni kwa ajili ya maisha. Ukiona lolote litendeke, kuna kamati maalum huwa inawekwa mahali pale. Serikali ikitaka kupitisha bajeti, lazima watakaa kamati ya mawaziri. Kanisa likikata, Zikitaka kukaa kamati ni kwa ajili ya kutengeneza mambo ya kanisa, lazima viongozi watakaa. Wachawi watakapokaa ni kwa ajili ya maisha yako, lazima wawe na kikao. Ndiposa roho za Herode ziliweza kuinuka na kusimama na kuweka baraza, ni kwa ajili ya Kristo ili angamizwe. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho za Herode huwa zinainuka, lakini utakapokubali kuwa Kristo ni mwokozi wa maisha yako, roho hizi hazitakuona kamwe, hazitaona kazi ya mikono yako, hazitaona wana wa tumbo lako, hazitaona biashara yako, haitaona mafanikio yako, maana Kristo ameshakubalika ndani ya maisha yako, na wewe umeshamkubali Kristo kuwa ni mwokozi wa maisha yako. Tusimame wote. Usingi.